Kujua historia hii kwa sababu lipo jambo ambalo mimi nafikiri na naamini hatulifanyi kwa usahihi, tunalikosea. Mwaka 1961 mpaka 64 mipango yetu imekuwa ikipangwa na Tume ya Maendeleo ya Uchumi. Tukaona haifai, tukabadilisha. Mwaka 1965, mwaka mmoja tu, mipango yetu tukaipeleka Ofisi ya Rais, Idara ya Mipango na Maendeleo. Tukaona haifai, tukahama. Mwaka 1965 mpaka 75, miaka 10 hapo tukakaa. Mipango yetu ikawa inapangwa na Wizara ya Uchumi na Mipango ya Maendeleo. Tukaona haifai, tukahama. Mwaka 1975 mpaka 80, miaka 5, mipango yetu ikawa inapangwa na Wizara ya Fedha, Uchumi na Mipango. Tukaona haifai, tukahama. 1980 mpaka 85, 85 mpaka 89, tukarudi kwenye Wizara ya Fedha, Mipango na Uchumi. Tukaona haifai, tukahama. 1989 mpaka 2000, mipango yetu ikawa inapangwa na Tume ya Mipango. Tukaona haifai, tukahama tena. Mwaka 2000 mpaka 2005 tukaenda Ofisi ya Rais, Mipango na Ubinafsishaji. Haikutosha, tukaona haifai, tukahama. 2008 mpaka 2016 mipango yetu ikawa inapangwa na Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Tukaona haifai, tukahama. 2016 mpaka 2023 mipango yetu ikawa inapangwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Na hapa kwa historia hiyo ya kuonyesha namna ambavyo taifa limehangaika kupata wapi mipango ipangwe, nani asimamie mipango, nimesimama hapa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maeneo yote haya ambayo nimeyataja na kuhamishwa hamishwa kwa idara hii ya mipango imekuwa ikifanyika tu kwa presidential decree. Rais anakuja anatoa tamko, mipango ihamie sehemu fulani, kama ambavyo nimeonyesha.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpe taarifa mzungumzaji kwamba confusion kubwa ilitokea mwaka 2001 wakati ambapo idara ya kuondoa umaskini ilipelekwa katika ofisi ya makamu wa rais, nayo ikawa inapanga mipango. Hiyo ni taarifa.
Ninaipokea taarifa hiyo. Na pana story ndefu sana kwenye hili ambalo amelisema Mheshimiwa Kakunda. Nimempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu mwaka 2023 amerejesha Tume ya Mipango chini ya Ofisi ya Rais, na sio tu by presidential decree, ameirejesha kwa sheria. Kwa hiyo hivi sasa tunayo sheria ya bunge tuliyoitunga hapa juzi ya kuanzishwa Tume ya Mipango. Sehemu ya pili ya sheria ile inasema Tume ya Mipango, kuanzishwa kwa tume. Kipengele cha 4 cha kwanza na cha pili kinasema inaanzishwa tume itakayojulikana kama Tume ya Mipango. Tume itakuwa idara itakayojitegemea chini ya Ofisi ya Rais. Sasa nimepongeza hatua hii ya kurejeshwa Tume ya Mipango na kutungiwa sheria ya uwepo wake. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka nilishauri na serikali mlichukue. Hili litatusaidia. Usipokuwa na chombo imara cha kupanga mipango, definitely huwezi ukaisimamia mipango hiyo, huwezi kuifanyia tathmini mipango hiyo. Na kwenye hili si tu kwamba nashauri kama mbunge wa Handeni mjini, lakini nashauri kama mtu aliyesoma mipango. Hapa tuliposema tume itakuwa idara itakayojitegemea chini ya Ofisi ya Rais, natamani sana serikali na bunge tukafanye marekebisho. Tume hii ili tuwe na mipango mizuri na tuweze kuisimamia, twendeni tukaifanye kuwa taasisi.
Tukaifanye kuwa taasisi, an institution. Ikiwa ni taasisi itatusaidia mambo yafuatayo. Itatusaidia kuandaa wataalamu watakaopata uzoefu kwa muda mrefu, lakini kutakuwa na urahisi wa kufanya transitions kutoka kizazi na kizazi, lakini kutakuwa na mwendelezo hata wa mipango yenyewe kwa sababu ni taasisi. Hivi sasa kwenye hii tume ambayo ipo chini ya Profesa Kitila kwenye wizara yake, hii tume inayojitegemea, ukiuliza leo wafanyakazi wa tume hii atakwambia anaokota okota kutoka idara nyingine za serikali. Haipaswi kuwa hivyo. Angalieni maeneo ambayo tumetumia taasisi kufanya jambo na muone ambapo tumefanikiwa. Angalia leo TRA kama taasisi, angalia leo NBS kama taasisi. Ni muhimu tume hii ya mipango ikawa ni taasisi, wala sio idara chini ya ofisi ya rais. Na ikiwa taasisi hatuiondoi pale kwa rais, inakuwa ni taasisi inayojitegemea ambayo iko chini ya rais, kwa sababu mipango ni instrument ya rais katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Tawapeni mfano wa wenzetu ambao wamefanikiwa sana, na kwenye hili Mheshimiwa Rais, kwenye huu mfano wa India, nchi ya India, Mheshimiwa Rais alikwenda kule, na bahati nzuri niliona Profesa Kitila naye ameambatana na rais kule. Nina imani kwamba yapo ambao umejifunza pale India. Wana tume ya mipango, Planning Commissioner, ambayo leo hivi nilivyosimama imetimiza miaka 73. Ipo toka mwaka 1950, ipo pale. Sisi miaka yote 62 ambayo nimeitaja kwenye ule mlolongo toka mwaka 61 mpaka leo tunatangatanga wapi pa kuiweka tume ya mipango. Halafu wakati mwingine inakuwepo, wakati mwingine haipo. Sasa unaandaa vision ya miaka zaidi ya 20, halafu msimamizi ndani ya miaka 5 amefutwa. Unaandaa mpango wa miaka mitano mitano ili kutekeleza vision ndefu ya miaka mingi, halafu tume ya mipango haipo, imefutwa. Definitely mpango wako huwezi kuusimamia. Na ninatoa mifano michache hapa kuonyesha namna gani tumeshindwa kuusimamia mpango kwa sababu ya structure yenyewe ya wapi chombo cha mipango kikae. Tuna madini, ameongea Mzee Njeza, tuna madini tusiyoweza kuyachimba miaka 62. Hii ni mifano michache sana, natoa michache tu ili tuone kwamba tusipokuwa na chombo madhubuti, taasisi ya kusimamia na kuandaa mipango, tutakuwa tuna miss target na indicators nyingi ambazo tunakuwa tumejiwekea wenyewe. Tuna madini tusioweza kuyachimba, tuna samaki tusioweza kuwavua. Na kwenye hili nimpongeze Mheshimiwa Rais. Just imagine, kwa mara ya kwanza ndo serikali imenunua vyombo vya uvuvi na kuvigawa nchi nzima. Yaani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kana kwamba tumetoka msituni au tumepata uhuru leo. Aliongea Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais kule Singida. Hata yale yanayofanyika kwenye afya yote yanafanyika kana kwamba tumetoka msituni na tumepata uhuru leo. Vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais anapeleka, mazahanati na vituo vya afya vinavyojengwa. Lakini vyote hivi tungekuwa na tume ya mipango ambayo ni taasisi, tungekuwa tumeshajenga uwezo wa kusimamia na kuyafanya. Tuna hekta, angalieni mambo ambayo tumemiss target. Tuna hekta 29.4 milioni ambazo zinafaa kwa umwagiliaji. Lakini muulize waziri wa kilimo, tumeweza kumwagilia ngapi? Kwenye hizo hekta milioni 29 tumeweza kumwagilia hekta 822,000. Tuna miss target kwa sababu ya kukosa mipango mizuri na taasisi ya kusimamia mipango hiyo. Tuna vivutio vya utalii vingi sana, na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile Royal Tour ambayo imetusaidia kuongeza watalii. Lakini angalia, tuna vivutio vya utalii vingi sana ambavyo malengo yetu tulitaka tufikie watalii milioni 5 na tupate fedha za kigeni 6 billion USD na tutengeneze ajira milioni 1.7 milioni. Fanya tathmini leo, tuko mbali mno ya malengo haya. Mfano wa mwisho, tuna gridi ya taifa ambayo haijakamilisha urefu wa 9351 kilomita.
Na tuna gridi ya taifa, tuna uzalishaji wa umeme ambao haujafika megawati 4915. Tusipokuwa na taasisi na tusipoifanya tume hii kuwa taasisi, tutaendelea kuyamisi malengo na tutashindwa kuyasimamia. Jambo ambalo ningependa kwenye mpango huu lijitokeze, ukiacha huu ushauri wa kuifanya tume kuwa taasisi huru, taasisi inayojitegemea, taasisi inayoripoti kwa rais, taasisi ambayo ni instrument ya rais. Jambo jingine kwenye mpango huu ambao tulitaraji kuliona lakini halijasurface ni tathmini ya mpango wenyewe. Tunafunga Vision 2025 na ni miaka miwili tu baadaye, ni mwaka mmoja baada ya mpango huu kupita mwezi wa tatu, lakini hatujapata kufanya tathmini ya ule mpango. Na kwa kweli si tu tathmini ya miaka mitano hii ya mwisho, tunataka tuone tathmini ya jumla ya miaka yote hii ambayo tumepractice Vision 2025. Na hii tathmini inatakiwa ifanyike mapema ili tuwezeshe kuandaa vision nyingine ya mbele.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimpe taarifa mzungumzaji kwamba tunashindwa kufanya tathmini hiyo, Mheshimiwa Kwagilwa, kwa sababu hatuna taasisi inayojitegemea.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Naipokea taarifa hii. Unajua ukiwa unaongea hapa bungeni mwenzako unamwambukiza umeme hapa. Kwa hiyo ameelewa kabisa nilichokuwa nakisema kwamba ni muhimu tukawa na taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukosekana kwa taasisi kumefanya hata mpango wetu tukiuandaa, ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama changu mimi ndio imekuwa kiongozi wa mipango ya nchi hii. Ilani ya chama. Wakati kumbe it is supposed to be the opposite. Inatakiwa ilani zote za vyama verify kwenye mpango. Yaani chama A kituambie tu wanafanyeje kufikia mpango wetu wa taifa kukamilisha, chama B watuambie hivyo. Lakini hata ukisoma mpango leo watakwambia rejea yao walitumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na vyama vingine ndio kabisa hata rejea zipo, maana ni vyama hata ilani havipo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante, asante kwa mchango mzuri, asante.